Qualifiers zinaanza mwaka huu. Kwa hivyo Kenya imepangiwa Tunisia katika mikondo miwili. Mkondo wa kwanza utakuwa unapigwa humu nchini katika mwezi huu wa Februari tarehe 21 ndipo ambapo mkondo wa kwanza utakuwa unapigwa. Je, tutaweza kuandaa mechi hiyo wapi? Sijui, lakini nyumbani tunacheza tarehe 21, tarehe 25 itakuwa ugenini. Kwa hivyo ni home and away, aggregate winner anasonga katika raundi inayofuata. Kwa hivyo kocha Beldine Odemba ametaja kikosi ambacho kimeshamiri wachezaji wingi wazoefu na wingi ambao wamewahi kutumikia timu ya taifa hasa chini yake. Ukiangalia pia katika safu ya ushambulizi tumemwona Gentrix Shikangwa ambaye anaongoza katika ufungaji bora katika ligi ile ya Tanzania Bara upande wa wasichana akiwa na klabu ile ya Simba Queens. Anatembeza ubaya ubwela kule ambapo anaongoza katika ufungaji. Kwa hivyo amerudishwa katika kikosi hichi baada ya kuwa nje kwa kipindi, lakini yupo pia dogo Mwanahalima Adam yupo pale ambaye kwa sasa anapiga soka lake na klabu ya Kansas City kule nchini Marekani. Miongoni mwa washambulizi wengine ambao wameweza kujumlishwa katika kikosi hicho. Yupo pia kiungo yule Corazon Aquino ambaye anaupiga mwingi pia pale na Simba Queens. Achilia mbali huyo, kunaye Cynthia Sheila Watson ambaye ni jana majuzi tu aliweza kupakia picha akiwa amepiga na David Beckham, anapiga katika klabu ya Besiktas kule nchini Uturuki. Kwa hivyo kikosi kina wachezaji 36 ambacho hii tunaita ni kikosi kile cha kwanza kabisa ambacho kimeitwa provisional squad, alafu baada ya hapo kitaweza kuchujwa hadi kuweza kusalia na wachezaji ambao kocha anaamini wataweza kumfanikishia jukumu la kuweza kuipiku Tunisia katika mikondo hiyo miwili. Kumbuka mwezi huu wa Februari, mwezi Machi ujao itakuwa ni zamu ya Junior Starlets ambao pia watakuwa wanaingia dimbani kuweza kupambana na Uganda katika mechi za mikondo miwili kwani ya kufuzu kwa dimba la Kombe la Dunia kwa wasichana wasiozidi miaka 17. Kwa hivyo hivyo ndivyo kinavyoketi kwetu mpenzi msikilizaji, bila shaka tukiwatakia kila laheri na vile vile kwa usimamizi wa FKF tukiamini wataweza kufanya mambo ambayo yanastahili, mambo ambayo yanahitajika ili kuweza kuwa na usimamizi mzuri wa soka. Pia kuna tukio ambalo lilikuwa limejiri kuhusiana na mechi ya juzi ya Nairobi United dhidi ya Migori Youth ambapo kuna jamaa ambaye alionekana katika kanda video akiingia uwanjani na kuweza kushambulia mpaka afisa wa polisi. Kwa hivyo FKF imesema kwamba inaendeleza uchunguzi wake na itatoa taarifa kamili ikiwa ni tukio ambalo kiukweli halipendezi. Ndio marefari wakati mwingine hufanya makosa na hilo hutokea, lakini kuingia kutaka kushambulia mpaka marefari mpaka maafisa wa polisi, hayo ni mambo ambayo kiukweli hayapendezi. Uhakika wa kucheza mechi lazima kuwa na polisi pale, ni kwamba aweze kusaidia kudumisha amani. Sasa kama unapiga mpaka polisi, unadhani hapo kutakuwa na amani? Kwa hivyo hadi labda maafisa wakikataa sasa kuweza kusimamia mechi itakuwaje? Kwa hivyo lazima tufanye vitu kwa kufikiria. Ndio labda unaweza kulia ama kulalamika umedhulumiwa, ni vitu vinatokea katika soka, lakini kuweza kuharibu haipendezi. Wacha tuachie hapo, tukirudi tunapanda juu sasa, tuangalie je, kuna kaa vipi katika anga zile za kimataifa. Leo hii kuna nusu fainali ya mchuano wa Carabao inarudi tena, mtu atatusua kwale.
Kurefer Mbogi on patapata.com. Share referral link yako, get Mbogi kudeposit 100 bob au more, wacheze na ukamate bonus ya 100 bob kwa kila referral. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Kuanzia kwenye vidimbwi, kwenye kumbi mbalimbali na mwisho.